Eneo la Pwani, zaidi ya wanafunzi 5,000 wa vyuo vikuu mbalimbali humu nchini kutoka jamii ya Mijikenda walijumuika katika Chuo Kikuu cha Pwani kujadili mwelekeo wao chini ya Kongamano la Taifa la Kaya. Kongamano hilo lililoandaliwa na wakili George Kithi linanuia kuwawezesha wanafunzi kujisajili kwenye vuguvugu hilo ili kusukuma ajenda za jamii yao kuhusiana na utamaduni, hatimiliki za ardhi na haki ya kijamii kwenye afisi tofauti serikalini. Baadhi ya wazee wa kaya pia walihudhuria kongamano hilo.
We are looking at the issues that are affecting the society, the contemporary society, especially for the youth. They call themselves Gen Zs. They want to be voiced, they want to voice themselves, they want to talk to themselves, they want to talk with themselves, and they want to be heard. So this is a forum where we're giving them a platform upon which they can look at things such as drugs, culture, their music, job placements, opportunities, and also the status of education and the county at large.
We are here to ensure that we are recognized, and we want also to ensure that we achieve, we want to fight for our land rights.
Mimi naona huu ni mwamko mpya, na ninaomba wale vijana waendelee na mwito huo huo, ili palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Wazee tunavyoona ni kwamba wazee wetu waisha, wazee wamechoka, wazee wanahitaji kusaidiwa, na tukisema tutakaa katika hali tulio, mila na desturi za kaya zitapotea. Sasa ni vijana wajitokeze zaidi kwa wingi kujua mila na desturi ili utamaduni wetu udumu.
Hayo yakijiri huku wanafunzi wakiendelea na likizo eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado.